Okay. Kwenye hii video nitakuonyesha njia za kuweza kuweka na kutoa pesa kwenye litefinance broker. Kwa hiyo utakuja kuweza kuingia kwenye litefinance account yako. Utaingia kwenye litefinance account. Ukishaingia kwenye litefinance account, utakuwa na muonekano kama huu hapa, na hii ni litefinance account. Sasa nataka nikuonyeshe njia za kuweza kuweka na kutoa pesa kwenye litefinance. Ili uweze kuweka, utabonyeza hapa alipoandika top up. Kwa hiyo nabonyeza hapa ili niweze kukuonyesha hizi njia za kuweza kuweka na kutoa pesa. Sasa tunaweza tukaweka dola au pesa kwenye hii litefinance kupitia bank card, kwa kupitia electronic system, pia kwa kupitia cryptocurrency pamoja na local deposit. Sasa tukija tuangalia kuweka kutumia electronic system, hapa kuna nini? Electronic system hizi au tunaziita ni mobile wallet, ambazo kuna Skrill, kuna Neteller, kuna StickPay, pia kuna e-wallet, RVcash, lakini ambayo hata mimi naitumia ni hapa Skrill. Unaweza kaitumia, ni nzuri. Alafu pia kuna nyingine, njia zingine ni cryptocurrency. Ukija hapa kwenye cryptocurrency utaona kuna hii hapa, kuna Tether USDT, kuna Tether ETR20, kuna hii Tether BEP20, ERC20 kama unavyoona hapa, hizi zote. Pia unaweza ukatumia hizi cryptocurrency zingine kama kuna hii Bitcoin, kuna hii Ethereum, kuna Ripple, kuna Litecoin, kuna Tron, kuna USDC. Kwa hiyo unaweza ukadeposit kwa kuweza kupitia cryptocurrency. Alafu pia kuna hii local deposit. Local deposit ni kudeposit kwa kupitia agent, kwa kupitia payment agent. Na hawa maagent, kuna agent kama FXTZ, huyu ni Luvanda FXTZ, kuna huyu Africa Pay, kuna huyu Successful Trade FX. Hawa ni maagent, ni watu unawatumia pesa alafu wao wanakuwekea dola. Kwa hiyo hizi ndizo njia za kuweza kudeposit, lakini pia kuna hii mobile transfer. Mobile transfer ni kuweza kudeposit kwa kuweza kutumia njia za kawaida, na hizi njia za kawaida hapa tunaona njia hizi za kawaida. Njia hizi ni njia gani? Njia hizi ukiangalia hapo kuna mobile phone carrier, kuna Airtel Money, kuna Tigo Pesa, kuna Vodacom pamoja na Halo Pesa. Kwa hiyo tunaweza tukadeposit kwenye litefinance broker kupitia hizi njia za kawaida: Airtel Money, Tigo Pesa, Vodacom, M-Pesa pamoja na Halo Pesa. Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukadeposit kupitia njia hizo. Alafu tukija pia kwenye withdraw. Withdraw ni kutoa pesa, kutoa dola kwa broker. Kwa njia za kuweza withdraw hapa kama unavyoona, njia za kuweza kutoa pesa ni zile zile kama unavyoona hapa. Kuna hii mobile money, mobile money hapa, una mobile money, kuna hii mobile money ambayo pia kuna lock, kuna hawa maagenti, alafu kwa chini kuna benki kai, kuna electronic system, kuna local withdraw. Umeona? Kwa hiyo njia za kuweka na kutoa ni zinafanana. Njia za kuweka na kutoa zinafanana, hazina utofauti. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho tukiweza kujua, na siku zote broker ambaye ana accept hizi njia za kawaida kama M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa pamoja na Airtel Money, hizi njia ambazo kila mtu anazitumia kwenye simu.
Kwa hiyo inakupa urahisi au itakuia urahisi zaidi wewe kuweza kuweka pesa na kutoa pesa kwa uwepesi zaidi. Kwa hiyo make sure unamchagua broker ambayo ana njia za kuweka na kutoa pesa ambazo ni rafiki kwako. Kwa ndio hivyo tu. Thank you.